Hii ni News Update toka Global TV. Mimi naitwa Ananias Edgar. Maziko ya pamoja ya watu 14 waliofariki katika ajali Jumanne Novemba 27 mwaka 2018 baada ya magari mawili ya abiria aina ya Hiace kugongana katika eneo la Komaswa maarufu kama Kwa Gachuma lililopo wilayani Tarime mkoani Mara, ambapo magari mawili ya abiria aina ya Toyota Hiace yaligongana uso kwa uso na kuteketea kwa moto. Yamefanyika leo katika eneo waliopata ajali na wengine wawili wamechukuliwa na ndugu zao. Maziko hayo yamehudhuriwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu na viongozi wengine mbalimbali. Katika maziko hayo, Waziri Lugola ametoa onyo kwa madereva wanaoendesha vyombo vya moto kufuata sheria za usalama barabarani kwa kuwa serikali ipo katika mkakati wa kuhakikisha wanadhibiti ajali kwa kutoa leseni kwa madereva waliosoma na kufaulu vizuri, pia kuwepo kwa adhabu kali kwa madereva wazembe. Vile vile, Ummy Mwalimu amesema serikali itawahudumia majeruhi wote kwa kutoa gharama za matibabu mpaka watakapopona.
Jina naitwa Samuel Osango. Nimepoteza baba yangu ambaye ni mwalimu na ni kipenzi changu wa karibu sana na ndo mshauri wetu kwenye ukoo. Kwa hiyo kwa hiki kilichotokea kwa kweli ni majonzi na ni masikitiko makubwa, na siku za karibuni tu hapa ni mtu ambaye anazungukia wanandugu na wanajamii na kutupa ushauri mzito sana. Kwa namna fulani ni kwamba tumeumia ukoo mzima na watu walioko hapa walio wengi, lakini ndo ya dunia, tutafanyaje? Huu ndo ulikuwa muda wake wa kustaafu ambao ni mwezi wa 12, na ameenda kwenye mshahara kwa mara ya mwisho na ametuahidi mambo mengi wanafamilia. Sasa la kusema zaidi siwezi nikawa nayo kutokana na majonzi tulionayo, lakini tumepoteza mtu maarufu, kiongozi kwenye familia na jamii nzima.
Majina naitwa Emmanuel Odira Obara. Mimi ni dereva, naendesha gari kutoka Musoma kwenda Bunda, lakini ukitaka kuangalia sana mazingira ya hizi ajali kwa sasa hivi, madereva tunafanya kazi kwa mazingira magumu sana. Unakuta dereva gari imeandikiwa makosa hata matatu, hujajipanga kulipa kosa lingine, umeshaandikiwa tena faini nyingine. Mwisho wa siku unakuwa unafanya kazi kwa mawazo na unashindwa kuwa makini na kazi unakuwa unaifanya kwa muda huo. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kubwa ambazo sisi tunakutana nazo barabarani hapa. Moja sababu hata huyu jamaa siku yenyewe kabla hajaja huko nakapata hilo tatizo, tayari akawa shadai anadaiwa faini tatu, alafu mwisho wa siku tena kaongezwa ingine. Kwa hiyo akasema ngoja nirudi Tarime, labda niende gepo lingine nipate hata hesabu ya gari. Mwisho wa siku ndio amekuja amemkuta hivyo hapo. Ningeomba vyombo vya ulinzi na usalama na hao wenzetu wa usalama barabarani, cha msingi inapokuwa mtu anadaiwa kosa moja akamatwa alipe kosa moja, afu mwisho wa siku anapokuwa na kosa lingine awajibishwe kwa kosa lingine. Lakini faini zinapokuwa nyingi, madereva wengi wanakuwa wanafanya kazi na kutokuwa makini. Na kwa upande wa madereva wenzangu, inatakiwa tuwe makini tu na tutii sheria za barabara na tufuate masharti ya usalama barabarani.
Hii ni News Updates toka Global TV. Mimi ni Ananias Edgar.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.